Nipo hapa nalia, naikumbuka shule, lini mawazo tulia, nije isahau shule, wadanganyifu nalia.
Mama Janet, mbona mume wangu umeenda bila kuacha hela ya matumizi? Yaani mume wangu unaondoka tu bila kuacha hela ya matumizi.
Ah, mimi sichelewi. Sasa hivi tu narudi, naenda hapa hapa mbele kidogo hapa.
Wewe ni mwanaume, muda wa kurudi huwezi ukaujua.
Hapana, niamini mke wangu, niamini,
Acha basi, sio maisha hayo. Nitakuaminije?
niamini, sichelewi, sichelewi.
Basi kama hutaki nenda. Haya. Mama, mimi naenda shule. Haya masomo mema mwanangu. Haya mama.
Naipenda shule, naipenda shule, naipenda shule, shule, shule. Nipo hapa nalia, naikumbuka shule.
Mhudumu, leta pombe, pombe imeisha.
Sawa. Kinewa.
Leta pombe hii imeisha.
Haya. Sawa.
Ah, bwana Maisha.
Sawa, terima.
Hapana Maisha. Kwema lakini.
Kwema vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh.
Mambo yanaenda.
Safi.
Barida kabisa.
Halisi.
Au sio?
Hamna shida.
Poa poa.
Eh bwana.
Ah, Mzee Mayunga.
Ah, tupo mzee Laji, tupo karibu sana.
Sawa sawa. Habari za leo?
Salama kwema,
Kwema kabisa. Habari za leo?
Salama, Hawajambo, Fresh, Anasaidia, Hatujambo.
Nyumbani hawajambo? Kama kawaida. Mungu anasaidia. Hapo nyumbani hakujambo? Sawa sawa.
Za siku ni Upo?
Aisee, salama kabisa. Nipo kabisa.
Karibu sana.
Sawa sawa.
Tupo hapa tunakunywa kamnyweso hivi.
Au sio?
Karibu sana mzee wangu.
Sawa sawa kabisa.
Karibu sana mzee wangu.
Ah, siku nyingi sana sijakuona.
Eh, bwana nipo kama unavyojua maisha.
Au sio?
Tunakaa tunafikiria maisha.
Eh,
Yes, unajua tena wewe ni mzee mwenzangu.
Ni kweli kabisa.
Eh, karibu sana.
Kweli kabisa.
Karibu sana mzee.
Ah, sawa sawa. Sasa mhudumu, bwana Maisha, Hebu tupatie pombe hapo.
Bwana. Pombe?
Eh, tupatie pombe hapo.
Haya poa. Eh.
Labda utuongezee ziwe mbili.
Ziwe mbili.
Eh, mzee wangu mzee Mayunga.
Haya poa. Naye.
Hadi naona mzee Raji yuko poa.
Ah, kama kawaida, kama kawaida mzee wangu. Unajua tena maisha yalivyo hivi. Ah, yawezekana utupatie na kakipozeo japo energy.
Energy.
Eh, unajua tena pombe kama hivi usipokuwa na nani hii kipozeo mambo hayaendi vizuri, au sio mzee wangu?
Haya poa. Eh.
Kawaida mzee, kawaida.
Au sio? Eh, ndo hivyo. Natakiwa piga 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 pombe, piga pombe.
Hai.
Eh, na mimi japo haka jaribu kupiga piga hivi. Unajua tena mambo haya. Sio unajua mzee wangu.
Naam.
Sasa nyumbani kwako hapo
Eh,
naona kuna kama hivi kuna msichana.
Aha.
Eh, kuna msichana hapo nyumbani kwako.
Unataka kusema nini mzee Raji?
Sasa kwa mujibu wa taratibu zetu hizi,
Eh,
unajua kuna kijana wangu pale nyumbani pale.
Kule nyumbani.
Eh,
Eh, vipi kafanyeje?
Sio, usiwe na haraka sana, maana mimi leo kijana wangu
Eh, huyo kijana wako.
Nimeshaona kuna binti wako hapo nyumbani.
Binti yangu huyu wa kike, si ndio? Unamaanisha anayesoma yule?
Eh.
Si ndio?
Ehe, huyo huyo.
Aha.
Ah, mimi nataka
Unatakaje?
yule binti wako aolewe na kijana wangu.
Aolewe?
Eh. Mimi nataka hivyo aolewe na kijana wangu. Unajua tena hata kama ukiwa anasoma hivyo unaweza ukamwachisha tu shule.
Aache shule?
Nataka aache shule. Unajua wengi wamesoma sana lakini mwisho wake mimba. Wengine si unaona kwenye mabao wanahudumia hudumia tu. Na wenyewe walikuwa ni watoto wa watu kabisa. Vipi, unaonaje kama nikikupatia ng'ombe huko kabisa maisha yakaenda? Yaani mimi maisha mengine yakaenda. Unaonaje mzee wangu?
Mzee Raji, hili umelifikiria tangu lini?
Ah, wala usiwe na wasiwasi. Hiyo ni mambo ya kawaida tu mzee wangu. Kunywa pombe, kunywa pombe, kunywa pombe. Wala usijali, kunywa pombe. Vipi mzee wangu sasa? Ulikuwa ng'ombe 20 ili mtoto wako aolewe na kijana wangu.
Umesema?
Yaani nimesema hivi, nikupe ng'ombe 20, mtoto wako aolewe na kijana wangu.
Ah, sasa mzee wangu, Wazo lako kidogo limenishawishi.
Naam mzee wangu.
Haya mambo sio siri sana. Lazima nikaongee na mama yake.
Ndiyo.
Tulipange tuone. Ikiwezekana hata kesho mimi namkataza kwenda shule.
Au sio?
Hizo ng'ombe 20.
Naipenda shule, naipenda shule, naipenda shule, naipenda shule, shule, shule. Excuse my parents.
Sasa taratibu la neno la kufunza mzee wangu, ngoja nikuondoe wasiwasi.
Sawa.
Wala usijali kabisa.
Usijali kivipi?
Yaani unatakiwa hivi, nikupe somo.
Ndio.
Yaani zile ng'ombe nazokupa mimi, utaenda kumaliza taratibu zote, utafutisha mtoto wako, halafu na zingine unabaki unakula maisha.
Ndio. Sawa.
Maisha yanaenda. Si unajua mzee wangu, yaani kwenye ng'ombe tatu tu nayo unadhani kwamba zile mali, yaani kila kitu zinaendekeza na mali, kila kitu ni pesa. Kama una pesa, mambo mengine hayapo. Shule yenyewe ndo mbona mambo madogo sana hayo. Unauza ng'ombe tatu, mtoto wako unamfutisha 17, wewe unaendelea na maisha yako. Si unajua tena mzee wangu?
Haya, nakuelewa mzee wangu.
Ehe.
Nakuelewa.
Kwa lifanyie mpango.
Haya mzee wangu, nimekuelewa.
Kunywa pombe, kunywa pombe. Kunywa pombe mzee wangu, kunywa pombe, kunywa. Mudumu!
Ehe.
Muongeze, tuongeze, tuongeze.
Haya haya.
Weka, weka, weka. Weka, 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 weka mali, weka, weka, weka kitu, weka kitu. Nitalipa. Si mambo yenyewe tena, tunajua tena.
Mzee.
Kunywa, kunywa pombe, kunywa pombe mzee wangu, kunywa pombe. Kunywa pombe, kunywa pombe.
Sasa mzee wangu, ile wazo lako acha nilifikishe nyumbani nikalifanyie kazi.
Ndio.
Nikakae na familia yangu tulijadili mambo yote tuyamalize kizee.
Sawa sawa.
Unajua tena mila zetu Wasukuma. Hata akipinga mamake tutatumia nguvu.
Tumia, tumia.
Mimi ndio baba yake.
Ndio maana yake sasa.
Kwa hivyo mzee wangu,
Inatakiwa ujitahidi sana mzee wangu.
ila usinidanganye hao ng'ombe mimi nimekubali.
Ng'ombe wako. Kwa hiyo umesema kwamba mambo haya yote yataenda fresh.
Yataenda.
Kwa hiyo tupange siku ya kuja sasa, au utanipigia simu?
Nitakupigia simu au nitaagiza vijana. Yapo mambo mengi ya kufanya ni kusudi kupashana habari.
Ndio.
Kwa mimi acha nikakae na mama watoto, tukae tuone tunaliwekaje.
Ndio. Sawa sawa.
Naomba unielewe kwa hilo mzee wangu.
Sawa sawa. Haya, poa mzee wangu.
Ndio hivyo.
Haina shida.
Mke wangu, mke wangu, upo hapa kwenye huu mji?
Abe mume wangu. Mume wangu leo.
Ndo maisha yetu. Leo mke wangu, leo nina habari mpya.
Abe mume wangu. Habari gani tena?
Ipo, tembea uone. Nina habari mpya mke wangu.
Karibu. Habari gani tena?
Wewe tulia, nitakueleza.
Ulivyolewa si habari gani? Haya.
Unafikiri nimelewa vipi? Ni furaha tele.
Ndio umewahi hivyo. Toka asubuhi hatujara. Umetuambia utaenda kuwahi.
Mambo hayo madogo mke wangu.
Habari gani?
Ungenisikiliza wewe, maliza wasiwasi.
Nipe habari.
Utakula utashiba kwa kile nilichovuna kule, utashiba.
Ila sio maisha. Unanizalisha kwa wenzangu.
Hapana, dharau imeisha kuanzia leo.
Kila siku unaredi. Haya.
Dharau imeisha kuanzia leo.
Haya.
Kuna habari njema kabisa.
Habari gani?
Kumbe kuzaa faida, kuzaa ni faida.
Kioje?
We nitakwambia, nitakwambia.
Haya.
Unaguna, nitakwambia. Au nikupe na wewe kidogo,
Hamna mimi.
jaribu, tufurahi wote.
Haya wewe. Sio furaha hiyo.
Haya,
Unataka kunipa habari gani ulivyolewa hivi?
habari yenyewe iko hivi, mke wangu. Unaona hizi pombe?
Ndio habari.
Usicheke, ndo mwanzo. Unaona hii pombe? Nimetoka hapa asubuhi, nilikwambia nawahi na nimechelewa kidogo. Nimetoka kidogo pale nikakutana na mzee Laji, si unamfahamu?
Simfahamu.
Nimekuita sasa, nachohitaji nimekuona mwanangu umekuwa, maana nahitaji uende kwa ukaoe, na msichana nimeshakutafutia, shampata kwa mzee Mayunga pale, si unamfahamu?
Namfahamu.
Ehe, huyo mwanamke anaitwa nani jina lake?
Anaitwa, nimemsahau jina kidogo.
Kama vile babake ni Janet.
Anaitwa Janet. Yule binti ambaye anasoma.
Anaitwa Janet. Tushamaliza hayo. Hayo mambo tushamaliza kabisa, nishampatia ng'ombe 20.
Sawa sawa.
Umeona mwanangu? Sasa wewe unatakiwa utafute na vijana wenzio ili muende mkachumbia hapo. Shamaliza kuongea naye kabisa yule mzee. Cha kufanya ni nyinyi tu kwenda kuonana na mwenzio sasa pale ili uweze kuoa mwanangu, au sio mwanangu?
Sawa sawa. Baba, mimi nashukuru sana kwa sababu muda umeenda, alafu
Ambia hivi sasa, yule binti yako Janati ana kijana wake anataka atupe mali na tumeelewana anipe ng'ombe 20.
Wewe ng'ombe 20, hujui kwamba huyo ni mwanafunzi?
Nafahamu
Unataka kuharibu ndoto zake.
ndoto zipi?
Wewe mwache asome shule, huyo ni mwanafunzi.
Tumeongea, nisikilize mke wangu, mimi ndo baba.
Achana na hayo mang'ombe. Hamna hapo, hapo hatuelewani.
Nisikilize, mimi ndo baba yake na wewe ndo mama yake, ndo nimekuja kuwapa hiyo taarifa kwamba nimepata ng'ombe 20.
Taarifa gani? Kama umependa ng'ombe, lima tu ununue hizo ng'ombe.
Haiwezekani.
Hey.
Tumeongea na mzee yule kuhusu hata nisikilize nikwambie, utakubali tu na utapenda.
Haiwezekani hata usemeje.
Maana kasema kwamba masuala ya shule atafuta yeye, hela anazo, ng'ombe wapo, atauza ng'ombe.
Unajua ana ndoto gani?
Sasa hiyo ndoto ndo hii sasa imewadia.
Hapo.
Haiwezekani.
Nielewe mke wangu kwa hilo, na hilo sitaki kupingwa kama baba.
Haiwezekani. Hey. Haya, fanya sasa unavyotaka.
Naomba mnielewe, mimi nitawaambia watakuja. Si unanielewa mke wangu?
Sitaki hapo, sielewi. Ukikamatwa kazi kwako.
Sikamatwi, sikamatwi mimi. Jamani, huyu mwanamke kawa na kiburi hivi, ng'ombe 20 nimepewa, kwa nini hataki kunielewa? Au mimi kama nani kwenye huu mji? Inasikitisha hisi. Na mimi sikubali hao ng'ombe, lazima nikawachukue.
Sababu muda umeenda, alafu unajua tena majukumu ni mengi, takiwa niwe na mwenzangu tuwe wawili. Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo la kushukuru kwangu mimi, kwa sababu hiyo ni furaha kwangu, nimepata mwanamke. Kwa kweli nina furaha ambayo haina mwisho. Nashukuru sana baba.
Sawa sawa mwanangu, sababu ng'ombe zipo, kila kitu kipo, hakuna wasiwasi wowote.
Sawa sawa.
Wewe cha kufanya fanya, jiandae, mwende mkachumbie pale.
Sawa sawa.
Make mahali zipo zitakuwa zinatutesa bure tu mwanangu.
Ni kweli.
Bora uoe, utakapokuja kuoa na mimi nitakuwa nafurahi nimepata mwingi hapa.
Sawa sawa.
Fanya hivyo.
Nashukuru baba.
Fanya na wenzio taarifu kama watu wawili hivi, muende mkaoe. Fanya hivyo basi mwanangu.
Nashukuru sana baba.
Haya, fanya hivyo basi.
Nashukuru.
Naipenda shule, naipenda shule, naipenda shule, shule, shule. Nipo hapa.
Karibu sana kijana,
Asante sana mzee.
najua umetekeleza wito wangu, si ndio?
Eh, ndio.
Mimi nimekuitia jambo moja hapa hivi. Tuliongea na mzee mmoja hapa kijijini kwetu hapa, yupo nadhani unamfahamu mzee Laji.
Mzee Raji?
Yule tajiri wa ng'ombe.
Ah, tukikomea hapo nimeshamjua.
Huyo huyo. Kwa yule mzee ana kijana wake, si unanielewa vizuri?
Nakupata kabisa mzee.
Unampata na yule kijana?
Na yule kijana wake nampata vizuri.
Ehe, yule mzee kasema anipe ng'ombe 20.
20 kwa binti yako.
Ehe, kwa binti yangu.
Sasa binti yupi kwako? Mbona sioni hapo binti? Maana yule binti wa kwako si anasoma yule?
Sawa, tuliongea yote kuhusu shule kwamba hilo swala atashughulika nalo yeye, si ana ng'ombe, atauza ng'ombe, atafutisha kule,
Yaani afutwe shuleni.
afutwe shule, na mimi siachi hizo ng'ombe 20. Kwa sasa hivi muda si mrefu nimepokea simu kutoka kwake, akasema kwamba vijana wake wanakuja.
Wale wakulima wako sasa ndio wanakuja leo.
Wakulima wangu wanakuja leo. Kwa kama kijana mwananzengo wa humu, kwa utakuja kukaa karibu na wale vijana, maana mi si mzee, nitakaaje na vijana na wakulima?
Ah, kweli huwezi kukaa nao wewe, haiwezekani kabisa.
Nikaona nikuite wewe, ndio maana nikakuita. Kwa wageni watakuja muda si mrefu. Binti yangu nataka aolewe, aache shule.
Ila kweli hapo umefanya la maana. Unajua hapo hata mimi nimefurahi.
Hata mimi mwenyewe
Ng'ombe 20 babu pale ni pesa nyingi sana zile.
ni mwenyewe nilifurahi mno.
Ng'ombe 20. Ila vipi kuhusu mke wako? Alikubali lakini?
Mke wangu hakuonyesha ushirikiano,
Huyu mke wako kuonyesha ushirikiano kivipi?
hakuonyesha ushirikiano kwa sababu hiyo hiyo kama ulioisema wewe kwamba ni mwanafunzi, ndipo naye aliishia pale. Lakini na mimi nikasema kwamba kwa hizi ng'ombe 20 sikubali. Mi mwanaume, mi ndo baba, mi ndo kiongozi. Nikaamua lazima aolewe, si unanielewa?
Ndio nakupata mzee.
Unaona maisha yetu yalivyo magumu. Nikaona bora nipokee hizo ng'ombe. Kuna mabinti wangapi wanasoma, lakini hata faida hatuoni. Unaona, nikaona bora niamue hivyo. Labda angekuwa mtoto wa kiume ningesomesha, lakini hao watoto wa kike sitaki.
Si unanielewa? Ndivyo hivyo, wewe kaa ukijua kwamba wageni watakuja muda si mrefu. Sijui unanielewa hilo? Ehe, wewe kaa ukijua hivyo kwamba jukumu lako ni kuja kukaa karibu na wale wakulima wangu, nipate ng'ombe nitajirike na mimi. Ndio hivyo.
Ni sawa kabisa mzee, lakini kwenye upande wa binti yako vipi, umeshamhusisha labda hayo mambo?
Mimi hata sihitaji nimhusishe. Mimi ni wa kuamua kwamba aache shule kuanzia hata sasa hivi. Mi mwanaume nimhusishe, je, akatae au akubali? Mimi lengo langu ng'ombe, atake asitake, si unanielewa?
Pata mzee.
Atake asitake, si unajua sisi Wasukuma tulivyo, huwa tunatumia nguvu, tunatumia nguvu. Mwanamke hawezi akanipanda kichwani. Tulishaongea na mzee tukamaliza. Igere hangi ogulema yaya unamjibu tichene, umenielewa?
Sawa mzee, hapo nimekupata.
Ehe, ndo hivyo.
Ila kama mmeshaelewana kwamba huyo mwanafunzi ataenda kufutwa kule shuleni, hapo itakuwa vizuri, lakini msipomfuta kule shuleni mtajiletea matatizo.
Ndio kabisa. Tulishayaongea yote na haya mambo yataenda kimya kimya. Hatutaki watu wananzengo wafahamu hili, tunatumia njia kimya kimya, si unanielewa?
Hata ndoa yake mtaifunga kimya kimya hivyo hivyo.
Kimya kimya, watu wasijue, wasije wakatangaza. Ndo hivyo.
Basi haina shida mzee, mi ngoja niwasubirie.
Tuwasubiri wageni wetu, naona muda si mrefu nao watakuja, maana nyakati ndo hizi.
Kweli kabisa. Mwanangu, nimekusubiri muda mrefu.
Twende, twende mwanangu.
Haya, ngoja mzee wangu tuwasubirie waje.
Haya, haina shida. Ndo hawa.
Karibu, karibu.
Shikamoo baba.
Marahaba, mjambo wanangu, karibuni sana, karibuni sana.
Jambo baba. Asante.
Marahaba, mjambo, karibuni sana.
Jambo.
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Salama.
Habari za hapa?
Salama kabisa.
Shikamoo baba.
Barabara. Ujambo?
Sijambo za hapa.
Salama za nyumbani.
Nzuri tu.
Karibuni sana.
Nashukuru.
Karibuni, karibuni.
Eli, nadhani hawa ndo wageni, beba viti upeleke kule.
Naam. Sawa sawa. Basi jamani, tuelekeeni hapa kwenye kakivuli hapa.
Hapo mama rudi. Naona wageni hapo nje.
Wageni wamekuja kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu?
Ndio.
Kwa ajili yangu kiaje yani?
Baba yako jana aliniambia si wanakuja kukuchumbia wewe. Nahisi ndo hao.
Mimi tena mama? Mimi sitaki, sitaki, sitaki kabisa. Mimi mama, mimi nasoma shule.
Sawa unasoma. Lakini si imekuwa hivyo. Baba yako sasa kuna
Sasa mama, nitaolewaje? Mimi nataka kusoma kabisa, mimi nataka kusoma.
hata mimi nafikiria mimi mwanangu.
Mama, mi na ndoto yangu ya kusoma. Mwambie baba sitaki kuolewa. Sitaki, sitaki, sitaki. Mwanangu.
Vijana karibu sana.
Nashukuru baba.
Jisikieni mko nyumbani.
Bila kupoteza muda, sisi tumekuja hapa na rafiki yangu.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Raji, nimetokea kwa mzee Raji. Nadhani maelekezo zaidi unayo. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kufahamu hapa nyumbani. Niko na rafiki yangu na yeye atasema chochote.
Mimi kwa jina langu naitwa Robo Mchina, babangu ni Akwino. Bila shaka nimekuja na wewe hapa rafiki yangu.
Sawa sawa. Eli,
Na mzee Mayunga.
Hawa ndo vijana ambao nilikuwa nakwambia, nadhani umewasikiliza.
Ndio.
Hawa ndo wageni wetu.
Sawa sawa.
Sidhani si mmeagizwa na kingine labda.
Ndio, tumeagizwa na kingine ambacho tumekuja kwa ambacho tumefika hapa, ambacho kimetuleta ni kwamba mimi nimekuja kumwona mwenzangu na tupange siku ambayo tutakuja kumchukua. Nadhani ni hicho tu ambacho kimetuleta.
Haya, nimewaelewa vijana kwa hayo maagizo. Nadhani mzee tulishaongea naye tukayamaliza, lakini mimi hapa nitakachowaambia ni kwamba siku ya Jumamosi hiyo sherehe tuifanye, si mnanielewa?
Nakuelewa baba.
Na ninavyofahamu, si unajua tena ni mwanafunzi, kwa lazima tufanye mambo haya kimya kimya.
Sawa sawa.
Kama mnavyojua sisi kabila letu mnavyofahamu, kwa ingebidi mimi nifate zile ng'ombe, lakini hatutafanya kwa njia hiyo, maana watu wengi wataligundua hili. Kwa makabidhiano kuna namna ambayo tutaifanya, ila ninyi mfanye mpango hiyo Jumamosi muje mchukue mke wenu.
Sawa.
Sawa?
Nakuelewa.
Tena itakuwa mida ya jioni, maana hatutaki watu walielewe hili. Eli, si
Naam, nimesha kupata.
ndio hivyo mpango wangu.
Uko sahihi mzee. Uko sahihi sana.
Maana nikisema kwamba nialike ndugu zangu akina nani, hapana.
Sherehe itajulikana kwamba binti wa kweli.
Nitashindwa kupata ng'ombe hizo. Kwa hiyo nimeona nifanye hivyo, tena ichukue muda mfupi mno.
Hapo umefanya amana mzee.
Ndio hivyo.
Maana ukisema kwamba ufanye hiyo sherehe kuanzia asubuhi utajulikana kwa watu.
Watu watanielewa mpaka mbali mno.
Watu watakuwa vipi? Wanajua vipi, mbona anamfanyia binti wake wakati wa shule wanamfanyia sherehe tena?
Haya, ndio hivyo.
Basi baba, sisi tuondoke, tutakuja siku hiyo ya Jumamosi.
Kijana.
Haina shida, haina shida.
Basi haina shida, karibuni tena, karibuni
Asante
Haina shida.
tena.
sana mzee wangu.
Asante.
Haina shida.
Baba,
Mwambieni hivyo huyo mzee. Jumamosi hilo swala tulimalize kabisa.
bila shaka mzee.
Mzee Mayunga. Sasa hapa naona issue simeisha.
Imeisha.
Sasa naona na mimi nianze kumove kidogo kidogo.
Ilikuwa ni jambo dogo tu, sio jambo kubwa mno.
Kweli, maana swala hapa zima tumelimaliza kabisa.
Nitunzie tu siri. Unajua vijana wasije wakupeleleza huko, maana we ni mara yako ya kwanza kufika hapa na kushinda muda wote huu.
Haina kashida kabisa, mimi sinaga mdomo mrefu, yani haina kashida kwangu.
Eti na kuamini kijana.
Yaani mimi niaminie kabisa kabisa, siwezi kueneza maneno ya uongo mimi.
Sawa sawa, ndio maana nikakuita.
Ndio kabisa.
Haina shida, haina shida.
Kwa hivyo sasa, mzee Mayunga, hasa mke wako si itakuwaje sasa?
Kina mama achana nao.
Au utamwambia tu kwamba Bwana Elia ameenda au sio?
Si upo? Nitampa taarifa hii.
Basi haina shida.
Haya. Janati. Janati. Janati.
Abe baba.
Ona mama yako. Mama Janati,
Abe mama.
nimewaita tena hapa kwa mara nyingine. Kama unavyojua siku ile niliweza kukudokeza kidogo, nilijaribu kukuambia, lakini kwa sababu uliona sijui nilikuwa nimelewa. Leo nimekuita serious kabisa, hata pombe haipo. Kama unavyojua ile jambo nilikwambia kwamba huyu binti aolewe, aachane na shule.
Lakini
Hakuna cha lakini. Na hivi unavyoona hawa vijana wametoka hapa, nadhani utakuwa umewaona. Mmojawapo pale ndio mume wake wa huyu mtoto.
Lakini si mwanafunzi.
Kila tulishaliongea na mzee Laji kwamba kuhusu shule tufute kule, si hela zipo. Yule mzee ni tajiri, hakuna kinachoharibika wala hatuogopi. Alinitoa wasiwasi kabisa kuhusu hilo.
Mimi ni mwanamke, sina lolote la kusema. Wewe ni mwanaume, lakini yakitokea yoyote mimi simo.
Usiombe kutokea lolote lile. Niamini mimi mtoto wa kiume, tubadilishe maisha. Tunaishi maisha ya shida. Ndio maana nimeona nipokee hizo ng'ombe tuweze kuishi na sisi na mali angalau kidogo.
Nakwambia hivyo, mimi simo.
Hapana, usiseme hivyo, yale hatuyaombi.
Na mwenyewe yupo sasa.
Janati.
Abe baba.
Sasa mwanangu, umewaona hawa vijana? Hawa vijana wamekuja kwa ajili yako.
Kwa kweli ndugu, mambo mengi ya fresh. Fresh fresh. Naona umetoka kwenye kazi eti.
Kwenye kazi kidogo nilikuwa hapa nilikuwa nafundisha kwa watoto. Tunajua Eh, nilikuwa nafundisha watoto.
Ulikuwa unafundisha watoto eti? Kweli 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 nakumbuka.
Naam.
Kweli. Kwa hiyo sasa hivi unaelekea wapi?
Sasa hivi nilikuwa naelekea kidogo kuangalia kidogo riski, lakini ndo nimekutana wewe kheri.
Sawa kabisa.
Vipi kheri?
Ni heri kabisa, lakini mimi nilikuwa kwa mzee huyu nani? Mzee nani huyu? Mayunga. Unampata?
Ah, yule mzee yule.
Alinialika.
Aha.
Sasa alinialika. Sasa kuna binti yake anataka muozeshe. Binti anaitwa Janet.
Ah, yule anayesoma yule.
Eh, anayesoma yule. Kumbe leo unampata.
Na muona mara moja moja napita.
Sasa alinialika pale. Unaona? Kwenda kupiga story na wale wakulima wale. Si unaelewa mifumo nini? Wamekuja tukapiga nao story mambo akaenda fresh. Sasa kitu ambacho nimemchukia mimi saa kumuozesha bado wanafunzi.
Alafu na mimi kwa anasoma madrasa kule. Anasoma madrasa.
Anasoma madrasa.
Anasoma madrasa bado hajamaliza. Sasa atamuozeshaje huyu mwanafunzi?
Mzee Mzee tamaa eti amepewa ng'ombe 20.
Ng'ombe 20 faida wapi?
Sasa
Alafu siku bado hajamaliza shule.
Hajamaliza shule anasoma yeye.
Ndio kwanza tu ameanza.
Ila mimi nimemshauri kitu hiki. Atakamatwa.
Ni kweli hilo, ni kweli.
Atakamatwa yule.
Ni kweli.
Maana yule mwanafunzi bado yuko mkononi mwa serikali.
Serikali.
Sasa itakuwaje amuozeshe mwanafunzi?
Ah, yuko kwenye mtihani huyo.
Mimi nilikuwa namkubalia tu pale huyo mzee, nilikuwa namkubalia maneno yao. Si unajua bwana, ukiwa unampinga na penyewe itakuwa ni lawama tena na. Nilikuwa namkubalia tu shehe wangu.
Lakini sasa yuko kwenye mtihani sasa. Na kwa sababu tena yuko ni mwanafunzi wangu tena kwa madrasa ni mwanafunzi wangu.
Sasa shehe.
Tena anaolewa tena hata taarifa sinazo.
Hata mimi sielewi shi. Nyie kama walimu sasa ndio mtadili nao. Mimi napajua hadi kwao. Lakini ukitaka nao ufuatilie lazima utanitafuta mimi. Alafu nakupa location kabisa.
Sawa kabisa, sasa nifanye harakati.
Ndio hivyo shi. Ngoja sasa. Naelekea hivi hapa center.
Ah, basi sawa, ngoja mimi kidogo naelekea naangalia harakati kidogo kidogo hapa hivi. Tutawasiliana.
Basi haina Eh,
Namba zangu nazo?
Jambo hili niliweza kumweleza mama yako, lakini kwa sababu vile sisi huwa tunakunywa, aliona kama vile nimelewa, lakini leo sijalewa, akili iko timamu kabisa. Kwa hiyo umepata mume, nimeamua uachane na shule kuanzia leo. Naomba unisikilize kwa makini.
Hapo. Mwalimu wangu. Salama kabisa, vipi hali? Nipo kabisa, nipo kabisa. Sawa, ila kwa katika mitaa yetu najulikana wewe ni mwalimu, lakini mimi nakataa wewe sio mwalimu.
Kwa nini?
Kwa sababu moja. Maana haiwezekani wanafunzi wako waolewe wakati bado wataendelea na masomo.
Wewe.
Hebu twende kwanza tukakae pale tuyaongee vizuri.
Useme hapa.
Twende. Twende pale tutoke njiani, si unaelewa humu njiani? Kwani nimekwambia wewe sio mwalimu?
Ndio maana nakusikiliza tu.
Si shuleni kwako hapo kulikuwa na mwanafunzi anaitwa Janat.
Janati. Form 2 yule mtoto.
Form 2. Kwani sasa hivi unajua yuko wapi? Au anakuja shuleni?
Yaani amehudhuria, lakini siku hizi naona kama mahudhurio yamekuwa ya kidogo, hafifu hafifu.
Ya hafifu hafifu. Na ujue sasa wewe sio mwalimu. Kwa nini usifuatilie mwanafunzi wako?
Mimi sina nini naitaga majina form 3.
Unaita majina form
Form 2 ni mwingine.
Kumbe anayeita form 2 ni mwalimu mwingine.
Tunagawana madarasa.
Sasa nilishangaa sana. Nilikuwa nadhani kweli huyu, sasa nikajua kwamba wewe ndio unaita majina form 2.
Hapana, yuko Ni mwalimu Luhende yule.
Kumbe sio wewe. Ni mwalimu Luhende.
Ndio.
Ni sawa kabisa. Sasa cha kushangaa mimi jana niliitwa kwa mzee nani huyu? Mzee nani huyu kweli? Manake nataka kulisahau tena. Mzee nani? Mzee si nani?
Humu kuna wazee wengi tu, kuna Makumucha, kuna Mayunga.
Kajina kagumu kagumu hivi. Mzee Mayunga.
Wewe.
Mzee Mayunga.
Ikawaje sasa?
Sasa niliitwa pale kwa mzee Mayunga.
Sawa sawa.
Unaona.
Muda gani?
Muda wa asubuhi.
Ile jana.
Jana.
Sawa.
Sasa nikakuta sijui kuna binti yake ameshaolewa.
Pale pale kuna nani, kuna Janati.
Huyo huyo Janati huyo.
Maana kengine ni kadogo kabisa, kale kadogo.
Achana kadogo, ni huyo Janati huyo. Ameshaolewa. Sasa hivi wapo karibu kufunga ndoa.
Wewe usinitanie.
Wakati ni wanafunzi wenu. Sasa ndio najiuliza sasa nyie maticha mko wapi?
Au umeanza mambo yako. Sasa unajua masuala ya kishule kama hujui. Wanasema shule ni kwa ajili ya jamii nzima. Kwa hiyo mtoto wa shule analelewa na jamii nzima. Kwa hiyo unaweza kuona tukio hata njiani la ubakaji ukalitolea nini taarifa. Sasa mwalimu atakuwa anaona kila kitu, tuko shuleni kule na majukumu ya kifamilia, unaona.
Kweli.
Kwa hiyo ulichokifanya ni jambo la busara, kama umeshuhudia wewe, nipe mlolongo.
Naomba uachane na shule kuanzia leo. Narudia tena, naomba uachane na shule kuanzia leo. Mimi kama baba yako ndo nakwambia hivyo. Tumekuwa zamani, tunayajua mengi. Shule nilikupeleka mimi na nimeamua uache shule kwa sababu si bure tu. Kuna mzee mwenzangu hapa kaleta mahali hapa, tumeelewana ng'ombe 20 kwa ajili yako wewe. Naomba hili ulielewe na uliweke kichwani. Sitaki uendelee na shule. Nadhani umenielewa kwa hiki nilichokwambia.
Hapa unavyotuona ndo wazazi wako, mama yako huyu hapa na mimi ndo kama baba yako. Hili tulilizungumza, si tunaona kama ni bahati kupata mali zote zile.
Lakini mume wangu.
Lakini nini? Hakuna cha lakini.
Baba samahani, mi shule siwezi kuacha kabisa, kwa sababu na ndoto zangu. Nikimaliza nataka niwe nesi baba. Tawezaje kuolewa baba? Bado nasoma mimi baba, jamani. Hivi mama nao umekubali kweli?
Hata hivyo mimi nimeongea mno.
Mpeleka wapi? Na kale katoto kalikuwa na taaluma nzuri kweli kweli.
Yaani hata sielewi. Si unaona sasa? Mtoto anafanya vizuri kwenye mtihani. Alafu anataka wamwachishe, yaani ndoto zake.
Na mwaka jana kalikuwa kwenye mashindano ya nani ya haya mambo ya Qur'an.
Qur'ani.
Kalikuwa ka pili kwenye mkoa, kimkoa.
Nimekutana mwalimu wake tena huyo anaye wa dini ya Kiislamu huyu anayemfundisha madrasa huyu. Nimekutana naye.
Naye akasema na yeye kako vizuri.
Na yeye anasema yuko vizuri sana huyo binti.
Mwaka jana kalitunyanyua mno. Kwa hiyo utaratibu umekaaje hapo hiyo sherehe hii?
Sasa ile sherehe inafanyika Jumamosi.
Jumamosi.
Inafanyika Jumamosi nyumbani kwake kabisa, wewe na mzee Mayunga.
Sawa.
Hapo kabisa nyumbani kwake.
Sasa huo ujasiri ameutoa wapi?
Ndio nashangaa. Ila nilimuulizaje? Huwezi kukamata kweli?
Akasema hamna shida.
Unamwezesha mwanafunzi bado yuko mikononi mwa serikali, alafu na wewe unaanza mambo yako.
Akasemaje?
Unatamani ng'ombe mzee.
Akasemaje? Sasa tufanye kitu kimoja.
Sasa
Mimi nimeshakupata. Sasa cha kufanya mimi nitakutunzia siri. Simeniletea taarifa.
Sawa sawa.
Na tukipata watu kama nyie wakifika hata watano kwenye kijiji, kijiji kinanyoka.
Sawa.
Kwa hapa sasa hizi sheria zipo.
Sheria zipo mkononi.
Sasa inabidi sheria ifuate nini? Mkondo wake.
Mkono wake.
Mimi nitamtafuta mtendaji, lakini itakuwa ni siri. Tuache tu sasa hizi tusiwavurugie sherehe yao iendelee, ila siku ya sherehe sasa tia miguu pale.
Ila kuna siri moja wapo. Maana ile jana tulipokaa hapo na wale vilima wake wale, alikuwa anasema kwamba sherehe tusije tukaifanya asubuhi, tuifanyie ni jioni ili watu wasije wakajua.
Ile usiku usiku.
Yaani wanaifanya kisirisiri ile ndoa.
Kwa hiyo wanajua serikali haina macho.
Haina macho, unaona?
Kweli bwana, huwa ni maana yake ni serikali.
Serikali
Sasa wasi kwa nini sasa tutajua tu.
kweli.
No, kwa hiyo wamesema wanafanya jioni.
Yaani jioni, yaani kisirisiri.
Wameyakanyaga. Nyie siku hizi mnaita kisera, umeyabananga.
Umeyabananga.
Sawa sawa. Nashukuru.
Umeyabananga. Basi haina noma.
Sasa tufanye kitu kimoja. Mimi nitalifuatilia.
Sawa.
Na wewe sasa utakuwa unafuatilia zile taratibu na nipa taarifa.
Sawa sawa.
Alafu mimi taarifa nazipeleka kwa nani?
Kwa mtendaji.
Taratibu. Mbona wao wa kwetu hawa? Jitahidi bwana.
Na mimi naona hilo jambo.
Mungu akujalie neema bwana.
Mkomeshe huyo mzee.
Sawa sawa.
Iwezekani yani wakatishe ndoto za wanafunzi.
Na ukiendelea hivi pepo inakuhusu.
Na wanajuaje kwamba huyu binti si angekuja kuwasaidia hata huko mbele?
Alafu akaja hata akawa rahisi. Hivyo hivyo.
Hawajui, lakini sasa hivi wanamlazimisha kuolewa binti kweli.
Mungu akujalie neema.
Sijaridhika. Aisee.
Mimi na imani pepo inakuhusu.
Sasa nisipoteze muda.
Kwa hili tukio ukishalikamilisha hili jambo jema.
Sasa mimi nisipoteze muda sana sawa. Ngoja mimi naelekea huko.
Sawa.
Naelekea mtoni huko.
Mimi niseme sasa, wewe nakujua mambo yako, tufanye kitu kimoja.
Naenda kuoga, naenda kuoga. Sisi unajua tu sisi ambao hatuna wanawake.
Alafu unajua na hivi vikao vya vinavyokaaga vile vikao vya nini vile wanaita vya kijiji vile. Wewe unaongeaga point mno.
Kumbe
Wangu unayakemea, huwa nashukua point zako, nashukua.
naelewa mwalimu, nakuelewa mwalimu.
Sawa, jambo jema. Mimi ngoja nishughulikie.
Basi haina noma.
Hamna na mimi naenda huku zangu nikapige pige birika.
Basi haina shida kabisa.
Hamna shida, tutakutana.
Basi ngoja mimi ninyokee hapa hapa.
Hamna noma basi.
Basi haina shida.
Siku njema, sawa.
Basi na wewe pia.
Hamna shida.
Mi baba siwezi kuacha shule kabisa yani. Naomba baba niendelee na shule yangu baba, nakuomba.
Sitaki, sitaki. Mimi nimesema shule hapana, nenda ukaolewe. Nataka ukaolewe, sitaki shule.
Baba, mi na ndoto zangu jamani, nisome.
Achana na hizo ndoto, sitaki. Hakuna cha ndoto, wewe kaolewe.
Mi baba, mi nataka niendelee na shule.
Kwa hiyo unanibishia mimi baba yako? Siku hizi unabishana na mimi maamuzi yangu. Umepata wapi huo ujasiri? Nimesema hakuna cha shule kuanzia leo. Au unataka nikupige na ile simu? Nakuuliza, sitaki shule kuanzia leo.
Baba, shule nitasoma, nitasoma, lazima nisome.
Hautasoma.
Ona sasa mume wangu, mtoto unamlazimisha aolewe na wakati ana ndoto zake, eh?
Ndoto zipi? Hebu toka hapa na wewe. Mnakaa mnanibishia mimi mtoto wa kiume. Mimi siachi mali, lazima nichukue hizo ng'ombe, mtake msitake, lieni mlie, lakini mimi nachukua mali, na hilo tulishalipanga Jumamosi, kesho nafuata. Lazima waolewe. Mimi ndo mzee Mayunga. Kwa hiyo mimi ndo baba.
Naipenda shule, naipenda shule, naipenda shule, shule, shule.
Bwana, asante, karibu kijijini kwetu.
Ah, asante. Aisee, nashukuru kweli.
Japokuwa hatujafahamiana sana. Unakionaje kijiji lakini?
Kijiji hiki bwana, watu ni wakarimu.
Sawa.
Aisee, mimi nashukuru Mungu kwa kweli, maana nakaa hapa, kesi za hapa na pale sizioni.
Sasa. Sasa.
Unaona, kwa kuna of course kuna amani hapa.
Sasa. Sawa, unaweza ukawa uzioni, lakini kuna vitu huwa vinaendelea vingine vya asili, inabidi uwe makini.
Kuna vitu vya siri.
Huwa vinafanyika vitu vigumu sana, inabidi uwe unachunguza sana. Kuna siku unaweza ukakutana na kitu mpaka unasema kimetoka wapi?
Wewe.
Kwanza mimi nimekuja tu hapa haraka haraka, ila na habari.
Ehe,
Kuna mtoto wangu mmoja tu wa shule, mwanafunzi.
mtoto wako wewe.
Wa kijijini tu hapa. Si mtoto wangu mimi sinamfundisha, sawa na mwanangu tu.
Haya, wewe ndio mwalimu wa nani wa pale nani Mwakatola shule ya msingi au?
Hamna, ni hii sekondari hii, niko sekondari mimi sasa hivi.
Ah, ile ya kata.
Ile mpya ile ya nani Solwa ile ya kule ile Solwa yenyewe, maana kuna ile iliyo kwa Mwabenda ile ya Solwa, ile kuna ile Solwa B nyingine ile.
Kwa ile ya kata hamna. Kuna ile nani?
Ile nyingine sasa ile ambayo iko jimboni kabisa kule Solwa.
Ah, ile ya jimbo kabisa ile.
Ukivuka pale mnadani ile nzuri nzuri ile.
Okay, sawa. Sawa kabisa.
Sasa mtoto anaitwa Janati, Janati.
Anaitwa Janati.
Yuko form 2. Anaitwa Janati bwana. Sasa shida iliyojitokeza hapo, unanipata mtendaji?
Ehe.
Mimi mtoto bwana, nimekutana na msamaria mwema mmoja, kanipa sasa dondoo kwamba anataka aozeshwe.
Ndio. Yule Janati yule.
Na mimi nikasema basi hili swala nilipeleke kwa nani? Kwa mtendaji, maana hawa watu ndio watu wa sheria, sisi hatunaga nguvu.
Ndio.
Mimi ni mwalimu tu nafundisha, kwa hiyo sina tena uwezo wa kusema niende tena nikafuatilie, ila msamaria mmoja ameniletea taarifa, nikasema basi hamna shida, nitakutunzia mimi, tunzia siri tu kama swala yako hivyo.
Sawa. Sawa kabisa. Sawa, sawa kabisa.
Kwa hiyo ameniambia yule mzee kwanza babake na yule mtoto ni mzee Mayunga.
Naitwa Mzee Mayunga.
Andika usisahau.
Haya, wewe twende kabisa sasa hivi. Sasa hivi ni utandawazi, watu tuna nani unaweza ukashangaa unaongea hapa mimi na kurekodi ili kusudi kupata na nili uhalisia wenyewe.
Sawa, ila utunze sisi unajua.
Hii mimi mwenyewe hii ni kazi yangu mimi, usijali.
Mimi leo mimi huu mwaka wa 10 niko tu.
Usijali kabisa.
Sawa.
Hii ndo kazi yangu mimi,
Kwa hiyo huyo mtoto ana utaratibu wa kumfanyia sherehe. Ila nimejaribu kufuatilia, inaonekana hata ile sherehe harusi yenyewe wanataka waifanye ya siri siri.
Ndio.
Ila nimejaribu kufuatilia nikaona wanasema wanafanya jioni jioni ya saa 12 saa 1.
Sherehe iko tarehe ngapi?
Hiyo wamesema ni Jumamosi tu. Jumamosi hii ya tarehe ngapi tuseme? Ya tarehe 5 tu. Tarehe 5, Jumamosi ya tarehe 5. Tarehe 5 mwezi wa 7 huu.
Jumamosi tarehe 5 mwezi wa 7, si ndio?
Na inafanyikia pale pale nyumbani kwake kwa mzee Mayunga.
Sawa, kwa mzee nani? Mzee Mayunga.
Mimi nimeweka taarifa tu mtendaji.
Ndio.
Najua taratibu zote unazo wewe.
Sasa mwalimu, kuhusu hilo wala usiwe na shaka, mimi nitalifanyia kazi, kwa sababu ukikaa kimya,
Sawa sawa afisa. Sawa. Sawa.
yani wewe ukikaa kimya, ni maana mimi sitapata kitu, kwa sababu wewe ndo unaijua shule yako, wanafunzi wako na waelewa.
Sawa.
Kwa hiyo ukiona mapungufu Siku nyingine uje tena uniletee, kwa sababu nitaona namna ya
Hivi mama, kweli mimi niache shule langu kweli?
Pole, msikiliza tu baba yako.
Mimi mama sitaki, simsikilizi kabisa yani.
Pole.
Mimi nataka nimalize shule niwe nesi mama yangu.
Nyamaza mama.
Mimi siolewi kabisa yani.
Babako ndo kasema hivyo. Sasa hivi utafanyaje mwanangu? Jamani.
Sitaki mwanangu.
Nyamaza mwanangu.
Nataka nimalize shule mama.
Kwa hiyo babako amesema tutamwambiaje?
Mimi sitaki, mwambie sitaki kabisa mama, sitaki.
Jamani mwanangu, nyamaza. Utalia mpaka lini?
Naipenda shule, naipenda shule, shule. Naipenda shule, naipenda shule, naipenda shule, shule, shule. Excuse my parents. I love school.